Katika sehemu ya kwanza ya tahariri hii tuliangazia sababu kadhaa ambazo wanazuoni wameziainisha kama sehemu muhimu ya kuanguka kwa nguvu ya dola la Marekani na ushawishi wake. Hata na hivyo, kando ya hoja hizo, wapo wanazuoni wanaoshikilia kuwa anguko la Marekani bado lingalipo mbali. Je, ni zipi hoja zao? Fuatana nami Awadhi Rashidi. Sababu ya kwanza ambayo wanazuoni hawaoni kuwa Marekani inaweza kuanguka ni kuwa bado Marekani ni taifa lenye nguvu sana duniani. Kando ya changamoto mbalimbali zinazojichomoza, ni ukweli usiopingika kuwa bado Marekani ni taifa lenye nguvu kubwa kijeshi, uchumi imara, sarafu yenye nguvu zaidi na utamaduni wenye ushawishi mkubwa maradufu. Hata hivyo, Marekani inaweza isiwe na nguvu kwa muda mrefu zaidi. Nguvu za nchi zinaweza kuporomoka haraka sana. Sote ni mashuhuda jinsi muungano wa Sovieti ulivyodondoka. Italia lilikuwa taifa lenye nguvu sana na hakuna nchi yoyote ambayo ilikaribia kufanana nayo kwa nguvu, lakini nayo ilianguka. Sababu ya pili ambayo Marekani ni ngumu kuanguka ni kuwa bado Marekani ni bora. Hali yake sio mbaya kihivyo, bado ni sehemu nzuri ya kuishi, ni salama, yenye kazi nyingi na nzuri, na unaweza kuishi maisha mazuri uyatakayo. Ni ukweli usiopingika kuwa Marekani sio kamilifu, lakini bado ni bora kuliko sehemu nyingine nyingi za dunia. Pamoja na hayo, bado Marekani inajivunia uzoefu muhimu wa kufanya kazi katika hali mbaya kwa karibu miaka 250. Hiyo ina maana kwamba hatuwezi kusubiria tu kuanguka kwake kwa kutizama mambo machache yanayoenda mrama hivi sasa, halafu tukasahau nukta hii muhimu. Hata hivyo, licha ya kuheshimu uzoefu huo, lakini si sahihi pia kupuuza hali ya mambo inayoharibika kwa haraka nchini Marekani. Hebu fikiria, ikiwa gharama ya bei ya nyumba imeongezeka maradufu katika miji mingi mikubwa, ni mamilioni ya watu wengi tu bila shaka walishindwa kumudu kulipa kodi zao. Zao hili ni watu wengi kuzidi kujiunga na makundi ya uhalifu. Pamoja na kuwa hakuna anayechukulia suala hili kwa uzito, lakini vipi idadi ya makundi haya ikiongezeka hata mara 10? Vipi makundi haya yakianza kutengeneza silaha? Si yanaweza kuteka baadhi ya miji kwa urahisi ikiwa watawashinda polisi wa miji husika? Ndio unaweza kusema si rahisi atatuma jeshi kwenda kuzuia machafuko, lakini hebu fikiria, Donald Trump anaweza kutuma jeshi katika jimbo la California ikiwa jimbo hilo limechukuliwa na wanamgambo wa mrengo wa kulia. Hata na hivyo, pamoja na kuwa mambo si mabaya hivi sasa, lakini anaweza kuwa mabaya zaidi siku za mbeleni na anaweza kutokea kwa haraka zaidi. Hoja nyingine ambayo wanazuoni wanaona Marekani haiwezi kuanguka hivi karibuni ni pamoja na Marekani ni taifa lenye azimio la kukabiliana na nyakati ngumu pindi zinapotokea. Nchi nyingi huwa na kawaida ya kushindwa zinapopitia nyakati ngumu, lakini kwa Marekani hali ni tofauti. Yenyewe inapopigwa ngumi usoni hailegei na kuanguka chini, bali inajikaza na kurudi nyuma kwa nguvu. Japani ya kipindi cha vita vya pili vya dunia na mikiki mikiki ya Osama bin Laden iliwafanya Wamarekani kujifunza jinsi ya kukabiliana na hali ngumu. Japani ilipopiga bandari ya Pearl ilifikiri inatuma ujumbe kwa Marekani kuwa jiepusheni na vita hivi. Hata na hivyo, tukio hilo badala yake liliwafanya Wamarekani kushikamana na kujiunga na vita rasmi dhidi ya Japani na washirika wake. Vivyo hivyo, Osama bin Laden aliposhambulia majengo pacha ya World Trade Center alifikiri alikuwa akiambia Marekani acha kujiingiza Mashariki ya Kati. Chambilecho tukio hilo lilizidisha uzalendo miongoni mwa Wamarekani na utawala wa Rais George Bush ukaanzisha vita vya pili Mashariki ya Kati. Kwa maneno mengine, Marekani ina azimio la kitaifa la kukabiliana na hali ngumu. Unaweza kuwaangusha chini, lakini huwezi kuwalambisha mchanga. Lakini jambo muhimu pia la kuzingatia hapa ni kuwa Wamarekani ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kurudi nyuma kwa nguvu endapo watazidiwa. Mfano halisi ni wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita vya pili vya dunia na hata shambulio la Septemba 11. Marekani ikikabiliwa na shida kubwa sana huwa inarudi nyuma kwa kasi na kujipanga upya. Kwa hiyo hali inayopitia hivi sasa, wengi wanaamini ni kitambo tu, lakini watashinda. Hebu vuta picha hapo ulipo, Marekani ya miaka 20 mbeleni itakuwa namna gani? Mi nadhani kwanza inaweza kubadilika sana au hata pengine kuanguka kabisa. Na pili, Marekani inaweza kurudi nyuma kwa haraka na kusahihisha makosa yake yote, na enzi nyingine mpya ya dhahabu kwa Marekani ikaanza tena kati ya kipindi cha mwaka 2040 au mwaka 2050. Hata hivyo, kwa sasa haijulikani ni lipi kati ya haya litatokea kipindi hicho, lakini kidhati tunaweza kubashiri kuwa muda ndio utakaoamua. Mnamo mwaka 1985 kiongozi mpya muungano wa Kisovieti kipindi hicho Mikhail Gorbachev aliamua kuwa hataki tena kutawala muungano huo kwa mkono wa chuma. Kwa maneno mengine, alikuwa akisema hatazitishia tena nchi wanachama Usovieti na angeweza kufanya wapendavyo. Lakini katika kipindi kifupi tu baadaye umoja huo uliokuwa na nchi wanachama 15 ulibakia tupu kutokana na demokrasia ya Gorbachev. Kwa sasa Marekani ni muungano wa nchi 50.
ambazo zingechagua kuwa na mamlaka kamili kila nchi endapo zingetakiwa kufanya hivyo. Kwa mfano, jimbo la California lilitaka waziwazi kujitenga baada ya Donald Trump kuchaguliwa kuwa rais mwaka 2016. Hata hivyo, kabla ya hapo, kwa maana miaka 4 kabla, jimbo la Texas nalo lilitangaza waziwazi kuwa linataka kujitenga baada ya Barack Obama kuchaguliwa tena. Endapo hali ngumu ya maisha itazidi kuwa mzigo mkubwa kwa Wamarekani, basi na harakati za kujitenga zinaweza kupata nguvu zaidi kwa haraka. Baadhi ya watu wanaweza kusema kuwa Marekani haiwezi kuruhusu suala hilo la kujitenga kutokea, kwani wana nguvu kubwa sana na serikali itafanya chochote kuzuia suala hilo. Lakini hebu fikiria, ikiwa Hawaii watatangaza kujitenga, ni kweli Rais Joe Biden anaweza kutuma jeshi la anga kwenda kufanya mashambulizi? Fikiria pia gharama ya kisiasa ambayo angeilipa endapo angefanya kitendo kama hicho. Kingeonekana kuwa kitendo cha kutisha kwa walimwengu wote, kuwa maelfu ya watu wameuliwa kwa kujaribu kuomba uhuru wao. Aidha, kutokana na jinsi Marekani ilivyogawanyika hivi sasa, rais aliyopo madarakani anaweza kutaka majimbo hasimu yajitenge. Fikiria wewe ni Mrepublican, umeendesha kampeni kali na umeshinda urais, halafu California inatishia kujitenga. Utakuwa na machaguo mawili tu, pengine kupiga simu Pentagon na kuagiza jeshi kwenda kushambulia California. Lakini California ikiondoka inamaanisha kuwa Mrepublican ana uwezo mkubwa sana wa kudhibiti bunge. Kwa hiyo kwa mwanasiasa mahiri, hatua bora itakuwa kuambia California kila laheri katika ujenzi mpya wa taifa lenu huru. Hata hivyo, hali hiyo ikikubaliwa itafungua njia kubwa kuruhusu kila jimbo kujitenga. Na ikiwa majimbo yote 50 yataamua hivyo, basi hakutokuwa na Marekani tena. Kando na hayo, idadi kubwa ya majimbo yakitaka kujitenga, basi uchumi wa Marekani utadhoofika na mamlaka yake kuu katika dunia yatapungua mno. Leo Wamarekani wengi wanahamia katika nchi za Costa Rica, Georgia na Ureno ili kufurahia kodi za chini. Hebu fikiria hali hii ikizidi kuongezeka katika miaka ijayo, Marekani itakuwa wapi? Nani atalipa kodi na serikali itajiendeshaje? Hata na hivyo, hili sio suala la kutisha. Ikumbukwe hata kanisa Katoliki lilipoteza kundi kubwa la wafuasi kwa Protestanti, lakini lilikubali na mpaka leo bado lipo. Kwa hiyo hata Marekani inaweza kupunguza matumizi yake hata kabla haijachelewa. Kwa upande wa kisiasa, ikiwa mivutano hii itaendelea, basi talaka ya kitaifa iko njiani na Marekani inaweza kujitenga katika mirengo ya Democratic na Republican. Ikiwa hili litajitokeza, majimbo ya kihafidhina kama California Democratic na Alabama Republican ndiyo yataongoza kwa kupoteza, huku yale majimbo yasiokuwa na upande kama Florida yakizidi kuchanua zaidi, kwani waliberali na wahafidhina wanapaswa kufanya kazi kwa pamoja kwa maendeleo ya jamii. Hata hivyo, pamoja na hayo, ni sawa pia kukumbuka kuwa Roma ilidhoofika zaidi ya miaka 200 kabla ya kuanguka kwake. Warumi walianguka kwa sababu washenzi wa Ujerumani waliwavamia na kuwapiga. Kuhusu Marekani kuharibiwa na nguvu ya kijeshi kutoka nje, hilo bado ni jambo gumu, kwani Kanada ambaye ndio jirani mkubwa wa Marekani hana nia yoyote ya kushindana na Marekani. Lakini pia hakuna jeshi lolote la kigeni linalojaribu kuivamia Marekani tangu vita vya mwaka 1812. Hata na hivyo, hatari ya kushambuliwa na silaha nzito nzito na nchi wa hasimu wake bado iko. Lakini ni ukweli usiopingika kuwa vita vya dhahiri vya Marekani vitatokea ndani na pengine labda mapinduzi ya umwagaji damu wa kisiasa muda wake umekaribia. Na kuhusu tajiriba ya kiongozi ambaye anaweza kuiokoa Marekani kwa sasa, bado naamini kiongozi dikteta anaweza kuisababishia Marekani kuanguka kwa haraka zaidi. Lakini pia bado haipo wazi ikiwa rais atakayeongoza ataiokoaje Marekani chini ya mfumo uliopo sasa. Na pengine msikilizaji wangu, yote haya niliyoyazungumza unayaona yako mbali, kwa sababu ukipima mambo yote lazima abadilike ili mengine yatokee. Lakini lililo dhahiri, mabadiliko haya yanaweza kutokea kwa haraka sana, na labda yanaweza kutokea ndani ya kipindi cha miaka 10 au hata miaka 20 ijayo. Kwa mfano, mwaka 1987 Umoja wa Kisovieti ulionekana kuwa thabiti, lakini kufikia mwaka 1992 ulikuwa umeporomoka kabisa. Hiyo ni kwa sababu linapokuja suala la kumhusu binadamu kuna maoni mengi mseto. Jambo moja linapokwenda vibaya, mambo mengi zaidi yanaweza kwenda vibaya ili kufidia hasara iliyojitokeza. Je, dunia itakuwaje baada ya Marekani kuanguka? Je, kipindi cha giza kwa Marekani kitakuwaje? Je, ushirikiano wa Marekani na Umoja wa Ulaya miaka 20 ijayo utakuwaje? Je, wabebe wapya wa dunia watakuwa ni akina nani? Je, dunia itakuwa bora zaidi baada ya Marekani kuanguka? Ungana nami Awadhi Rashid katika sehemu ya tatu ya tahariri ya Mhariri.